Sisi tushaacha.
Mnawavutia kasi Al Ahly.
Al Ahly mambo yetu
Robo finali ligi ya mabingwa huko Afrika.
ndio hiyo na hali.
Ila hao kwanza hawaachi.
Tuache kwanza kidogo, tunavutia kasi mashindano makubwa. Hii ni vita sasa inayokuja. Mwenzangu akapewa Mamelodi, mimi nimepewa Ahly. Kwa hiyo kila mtu aniangalie mimi. Kwa hiyo mimi naingia msituni, ndio maana nimepiga mdogo mdogo tu. Sijapiga mwingi wala nini.
Yaani kwa Singida umepiga mdogo mdogo 3-1.
Mdogo mdogo, nikipiga mwingi Al Ahly anakuja ananiangalia mimi. Umeelewa? Kwa hiyo sasa hivi Simba nimechukua makucha yangu nimearudisha kwenye kifua. Na aste aste, yani napiga konzi,
Kwa hiyo umepiga aste aste, yani mdogo mdogo.
Tumeficha makucha, tumeficha makucha.
napiga konzi naondoka, napiga konzi naondoka, napiga konzi naondoka. Mimi nataka hali.
Kiufupi umefurahi.
Nimefurahi, nimepiga goli tatu mdogo mdogo. Mimi sina nipambane nipige siu sita siu saba.
5G wewe una mpango nazo.
Asihitaji. Nataka hali.
Hatuna maisha ya kuiga sisi. Sisi hatuigi maisha.
Aje hali hapa, mimi simuigi mtu, nataka hali hapa nipige sita. Napiga sita.
Kwa Ahly utampiga 6.
Nataka na aje hali. Aje vizuri.
Sasa wanasema Singida hujamfunga 6, Ahly unampigaje 6? Na ule naye
Napiga sita, ndio maana hapa nimetumia ubora wangu. Mimi nimecheza kikubwa. Umeelewa? Wasija kaumia kinaonana kina nani, ninamsubiri hali. Hii ratiba imetoka leo, tulikuwa tuko kambini. Namtaka hali.
kwa kumbe kuna dozi ulikuwa umeihifadhi.
Nimehifadhi. Nikimpiga huyu angestuka yule hali. Na sio mbali. Niambie.
Ile migoli umeionaje lakini ile mitatu?
Hatari baba. Si umeona ngoma inavyotembea? Boli inatembea. Boli inatembea vizuri.
Kumbe boli imetembea sana.
Sana.
Wana Simba sasa hivi hamna wasiwasi, boli inatembea.
Hatuna wasiwasi. Hatuna wasiwasi.
Na mnatarajia makubwa sana huko ligi ya mabingwa.
Makubwa sana. Mimi na sasa nusu finali. Naishia robo, sasa hivi nacheza nusu finali. Huyu Mwarabu mnamuona nyinyi, si Mwarabu? Atakutana na Mwarabu Koko hapa.
Mara hii hamuishi robo finali.
Hatuishi robo. Hii nusu. Umeelewa? Mimi hii nusu. Na mimi nacheza nusu.
Sawa, nikutakia kila la heri.
Haina shida.
Wana Simba vipi hapo?
Poa poa.
3-1 safi kabisa.
Kilo safi. Na.
Umefurahi.
Tumefurahi, lazima tufurahi, cha kwetu hatuwezi kukitupa. Mlioona mmeona, mpira umechezwa
Mbona tulioyaona tumeyaona, yepi mwenzangu?
japo kipindi cha pili tulizidiwa. Kipindi cha pili tulizidiwa, kila mtu ameona. Kama mwanamichezo lazima niseme ukweli. Basi matokeo yamepatikana 3-1, tunamshukuru Mungu.
Ni kama hujaridhika hivi.
Ndio hivyo, kila mtu ana, mimi nilipenda zaidi, yani goli nyingi zaidi, kwa sababu sometimes goli zinambeba mtu. Na ndio
Sasa kama unakata tamaa mapema hivi kwa Singida, huko ligi ya mabingwa na Al Ahly itakuwaje?
hatujakata tamaa. Al Ahly anatujua na yeye mwenyewe kule aliko ana hofu kukutana na ndio.
Ana hofu na Simba. Simba kibabe.
Ndio tunamjua. Yaani sisi kama pacha. Sisi wapinzani wetu tena sio Yanga, ni Al Ahly. Kila mtu anajua.
Yanga kutana na Mamelodi kule.
Wao watajuana wenyewe.
Mamelodi si mlikuwa mnasema mnamtaka nini?
Sisi tulikuwa tunamtaka, amekimbia. Wametuletea ndugu yetu. Kwa hiyo sisi tunadili na ndugu yetu. Kwa
Kwa Ahly mnampiga safi kabisa.
hiyo mpira dakika 90, tusubiri dakika 90 zitaamua. Na kwenye ligi ya mabingwa ni dakika 180. Kwa hiyo 90 kwetu, 90 kwao. Basi tutaona itakavyokuwa.
Kwa kipimo hapa safi kabisa, umeanza kuona mwanga kwenda kufanya vizuri dhidi ya Al Ahly.
Unajua bado unajua hatuwezi kumdhalilisha ndugu yetu. Singida ni ndugu yetu na unaona kabisa ndugu yetu sisi Mtanzania mwenzetu.
Ndugu yenu. Mbona wengine wanakataa?
Kila mtu anajua nini.
Wenzako wanakataa kama Singida sio ndugu yenu, eti mama sio Singida sio ndugu yenu.
Singida sio ndugu yetu, sio ndugu yetu.
Ndio maana mmempiga 3-1.
Shosti wake Yanga. JSM amemdhamini Singida, EF, Tanzania Prison, huyu nani Namungo na wengine.
Kwa hamjapenda hilo jambo wana Simba.
Penda kwa sababu huwezi wewe udhamini wote yani ametuharibia ligi ya Tanzania. Habari ndio hiyo.
Haya mama, tuzungumzie sasa huu mchezo wa leo hapa 3-1 ameondoka kwa Singida.
Sikupenda 3-1. Ila tu mabeki wamemfelisha golikipa wetu. Alipanchi mpira wameshindwa kuutoa, ukarudishwa. Umeelewa? Hivyo lakini golikipa wetu yuko vizuri sana.
Bwana Ayub Lakred.
Bulakren yuko vizuri sana. Yaani clean sheet wamemnyima, kusema kweli mabeki wamemnyima. Kwa sababu yeye alipanchi ule mpira lakini wameshindwa kuupeleka huko kunakopelekeka. Ila sisi leo tumecheza na Yanga B. Habari ndio hiyo.
Mmecheza?
Na Yanga B.
Singida ni Yanga B.
Mdhamini si mmoja.
Kwa nini Yanga B?
Mdhamini mmoja JSM.
Sasa mdhamini mmoja ndo Yanga B.
Sasa wewe sikiliza. Kwa mfano Nchemba ni nani? Nchemba ni nani? EF ni nani?
Basi ndio hivyo, lakini sisi hapa kwenye hii ligi tunacheza kukamilisha ratiba, lakini sisi tuko klabu bingwa.
Na Al Ahly vipi sasa huko robo finali ndio mshakutana naye?
Al Ahly anatujua naye anatufahamu. Tunafahamiana. Kwa hiyo shughuli anaijua. Anajua Simba, anajua kwa Mkapa kuna nini na kule kwa kuna nini.
Mtampasua. Na yeye anawajueni nyie vizuri.
Tunajuana. Kwa hiyo hapa shughuli ila tungependa Mamelodi tuwajui. Ndio mara ya kwanza wanakuja kwa wenzetu. Lakini wenzetu walimpenda ASEC, lakini Mungu akawapelekea Mamelodi.
Mamelodi. Na unaonaje wao na Mamelodi?
Patachimbika.
Kwani wanaenda nusu finali mtani wako?
Subutu, subutu, patachimbika.
Haendi.
Shughuli imeisha.
Shughuli imeisha.
Imeishaje ishaje?
Dakika 90, dakika 90, shughuli imeisha.
Labda nusu finali ya
Habari ndo
Tuone. Mbona kila mtu anasema
Yani ile ya klabu bingwa nini mnasema shirikisho ile sio hii. Hii sio shirikisho.
kombe la shirikisho Afrika?
Wao walikuwa best loser. Sawa, wani wao wameingia kule best loser, wamekuta wale wa dhaifu dhaifu ndio maana wamefika kule, lakini safari hii shughuli yao ndo pevu.
Kwamba shughuli yao imeishia pale au wanaendelea?
Imeishia hapa.
Sasa mbona wao wanasema nyie shughuli yenu ndio inaishia pale kwa Al Ahly?
Sisi wazoefu, Ali wanatujua na sisi tunawajua. Kwa hiyo sisi ashinde zake.
Na tunawataka wao kila mtu ashinde zake.
Sisi tunashinda kwetu na wenyewe wakashinde kwao.
Tunataka tukakutana nao finali.
Kiufupi kila mtu ashinde mechi zake.
Kila mtu ashinde mechi zake. Umeelewa auntie eh? Habari ndio hiyo.
Tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Simba leo mmepita mna raha afu kama hamna raha. Yaani ile raha kama inakuja afu kama inakataa hivi nini shida?
Raha ipo, raha ipo, maana nimeshinda ushindi wa goli 3-1, mechi nimeimaliza. Nasubiri mechi nyingine dhidi ya Mashujaa pia nimkande, nimsubiri yule Mwarabu yule aliyowasumbua wao pale pale kwa Mkapa. Mimi nataka nje nimuonyeshe nini? Nimuonyeshe show. Nimuonyeshe kazi kwamba namna gani tunashinda katika dimba la Mkapa. Ahly anakufa 3 na kule kwake anaenda kupata sare.
3-6 bwana wewe vipi bwana 3 vipi?
Kule kwake anaenda kupata sare na maana yule ni mkubwa, naamini pia na mimi pia ni mkubwa. Kwa hiyo sote ni level moja. Hapa nitamkanda 3, nikirudi kule Cairo Misri ni sare, nusu finali Simba hiyo.
Wewe umefurahia kiufupi kukutana nao.
Ya nimefurahi. Nimefurahi kukutana maana ili kumfunga, ili kufikia malengo ni lazima umtoe aliyekuzidi nini malengo. Ahly mimi kanizidi malengo. Kwa hiyo ni lazima nimtoe ili nikafikie nini? Nikafikia malengo. Ya, na naamini hapa nitampiga 3, Cairo naenda kutoa sare, nusu finali Simba dada.
Kwani wewe Ahly unawaonaje sasa hivi?
Ahly ni timu bora, yes, naweza kusema ni timu bora lakini sio kwa Simba. Ahly ni timu bora lakini sio, ni timu bora kwa wengine ila sio kwa Simba. Naamini kwa Simba ni lazima Simba nusu finali. TME Simba ni nusu finali.
Hawaiti tena mwaka robo.
TME nusu finali dada. Ukweli. Yaani TME ni lazima nusu finali.
Mwaka robo hamna.
TME tarehe 29 au 30 mechi ya mkondo wa kwanza nitamkanda 3 hapa dada. Na uwanja wa kwa Mkapa tutakuwepo. Na baada ya mechi amina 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 usijali.
Kila la heri.
Naam. Al Ahly kwanza tunampiga kama Ramadhani. Magharibi tu. Azana naziniwa sisi tushaingia nusu finali. Sawa dada. Kwa Al Ahly si hatusumbui hata kidogo na hata hatumwazii. Yaani tunaweza tukamwazia Mashujaa sio Al Ahly.
Kwa sababu gani?
Tunaweza tukamwazia Mashujaa sio Al Ahly.
Ahly ndio wamekuwa hivyo.
Ahly ni mtoto mdogo tu yule kwetu sisi. Tushacheza naye mara nyingi sana, hatusumbui. Yaani tuna dakika kama vile 15 tu kipindi cha kwanza tumemaliza mechi goli 4 basi.
Wamemaliza mchezo.
Hapa tunapiga goli 4 kwake goli 2.
Hii jeuri yote.
Unaona?
Hii jeuri yote imekuja baada ya kufunga Singida 3-1 au?
Singida timu si unaiona? Hii timu ikifika kimataifa mwenyewe unajua tumempiga Jwani goli 6 au ulikuwa uone?
Nilikuwepo.
Ulikuwepo eh? Basi njoo na kwa Mkapa. Nakwambia hivi azana ya kufuturu saa 12 na dakika 40 Al Ahly kashakufa goli 4.
Dozi ya 6-6 taendelea. Haka umefika mbali wewe.
Sasa nini tena?
Unajiamini sana.
Mapumziko tunarudi tunamalizia 3-7 kama tulivyompiga Horoya. Tunampiga goli 7 basi. Tumemaliza.
Oh, 7.
Goli 7 hamna shida.
Kila la heri.
Hamna shida.
Vipi hapa?
Safi. Kwema.
Kwema. Umefurahi?
Mimi nimefurahi. Nimefurahi sana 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 kwa sababu nimeiangalia timu yangu na inacheza mpira mzuri. Sisi tuna changamoto kubwa ya kwamba katika mechi zetu za ligi
Wapi hapa? Changamoto iko wapi?
tunakamiwa na tunashirikiwa na wengi tu wanachangia.
Mnavamiwa?
Tunachangiwa na mipango ya watu wengi tu. Kwa hiyo ndio maana hata katika ushindi wetu unaweza ukakuta tumesuasua, lakini
Au ushindi wenu mnasuasua eh?
ndio maana yake. Kwa mfano kama hivi leo tumepata matokeo goli 1-1, mara tumepiga 4, tumekuja leo tumepiga 3, alhamdulillah.
Lakini unapotutoa katika ligi ya Tanzania ukatupeleka sehemu yenye mashindano makubwa, tunacheza kikubwa. Tunacheza kikubwa, na hii nawaambia wana Simba wasiwe na hofu kwa kusema Simba sijui na timu dhaifu sijui, hakuna.
Wanasema hivyo eh?
Tunacheza mpira kulingana na timu gani tunazocheza nazo, tunakuwa katika mashindano gani. Tunapigwa vita Simba na watu wengi Tanzania hii. Ishafikia pahala sisi tunapokwenda basi tuna watu wetu. Tunakwenda, lakini tunapambana hivyo hivyo mpaka kitaeleweka. Hakuna hofu wala Simba sio mbovu kama watu wanavyozungumza.
Watu wanasema Simba mbovu.
Hakuna watu wanachanganywa akili. Anatoka mpinzani anazungumza, timu yako mbovu, matokeo dhaifu. Sio mpira huko hivyo. Huyo aliyeshinda goli 5-5, tunataka tuangalie takwimu, ameingia robo finali kwa pointi ngapi? Kwa goli ngapi? Ameruhusu goli ngapi katika mashindano ya kiume? Yale ya kikubwa.
Hayo ndo mashindano ya kiume hayo.
Ya kiume.
Yale mengine
Haya kawaida tu, tunatafuta tiketi tu kama vile unavyochukua barua kwa mjumbe, ukaenda serikali za mtaa, ukaenda
ndio inavyokuwa kumbe.
ndio livyo. Huwezi kuchukua barua serikali ya mtaa bila kuchukua barua kwa mjumbe akakusaidia. Sasa lazima tutafute tiketi. Kwa hiyo tunapokuja kwenye mashindano sisi tumeshinda, tumefunga magoli 9. Magoli 9, tumeruhusu goli 2. Hayo mashindano yenyewe ya kikubwa ya kiume. Tumeingia robo finali kwa pointi 9. Sio za kusuasua kama watu wanavyofikiria. Oh, wabovu hao 5-5 wanaenda wapi? Huko tutakuangalia kwenye robo, kwenye
Umekutana na Mamelodi Sundowns.
watajua wao wenyewe. Sisi tuna letu na wao la kwao. Sasa tutajua nani underdog, nani ya giant. Hapo ndo
Wewe ukicheza na Ahly, yeye akicheza na Mamelodi.
sisi tuna hapo. Mimi sikupenda hiyo.
Wewe ulipendaje?
Nilikuwa nataka nikutane na Mamelodi Sundowns, iwe nimemaliza timu zote kubwa ambazo za South Africa nikutana nazo.
Kwa hiyo uliona Mamelodi na mudu.
Kwa sababu Al Ahly kama shemeji yangu tu. Al Ahly kama shemeji yangu anajua kabisa tunakutana na nani. Na mwenyewe sasa hivi pressure anayo.
Kwa hiyo uko aliko ana pressure.
Pressure anayo. Anajua kwamba Simba ni mtu gani.
Na anaifuatilia Simba, naona mwenendo wake.
Tushakutana mara 8. Mara 8 Simba ameshinda 3. Yeye ameshinda kwake 3. Tumesuluhu 2. Haya kuna nini? Haya, huyu anasema yeye ndo ajayanti kuliko sisi, sisi ndo underdog, wao ajayanti. Wamekutana Al Ahly mara ngapi?
Na kapigwa ngapi?
Kashapigwa mara ngapi?
Pigwa karibu zote.
Kwa hiyo kuna nyimbo zinaimbwa tu za kujiaminisha, lakini wao walitaka wapate wepesi, lakini wameshindwa.
Sasa ndio amekutana na mwenyewe.
Na mimi nilikuwa naomba
Waukae.